Mzize Clement. Mzize! Attention please.
SHABANI MPIRA PESA, jana taarifa zimezagaa kuhusiana na usajili wa Suleiman Mwalimu. Watu wengi wamejiuliza huyu mwalimu alikuwa anacheza Wydad, kwa nini amerudi Simba Sports Club? Kuanzia hapo SHABANI MPIRA PESA.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimeamka buheri wa afya Jumapili, lakini usajili wa Simba ni siri, ndio maana kimya chetu watu walituambia pesa hatuna, lakini ambao hatuna pesa ndio tunatoa wachezaji katika vilabu vikubwa. Sasa sijaelewa hii hatuna pesa hivi. Nimeona tumesajili Rushine De Reuck kutoka Mamelodi Sundowns, naona leo tunachukua mtu
Wydad.
kutoka nini Wydad. Tumeona tumeenda kumtoa Alassane Kante kutoka klabu kubwa, tena tumevunja mkataba. Tunaona tunamchukua mtu kama nani Nabi Kamara, watu sahihi. Tumeona tumeenda kutoa mtu kutoka polisi Kenya ambaye ndio bingwa Binjabel. Kwa hiyo mimi niseme tu usajili wa Simba hauna propaganda, hauna porojo. Usajili unafanyika kutokana na mahitaji ya mwalimu wetu Fadlu Davids. Sisi hatufanyi comedy katika usajili. Comedy tuwaachie wengine, kwa sababu watu wanatengeneza makombe hewa ambayo hayana chochote, wanakuja mjini wanatamba na mabati.
Watu wafanyaje?
Sisi hatubabaiki na wanatengeneza makombe hewa, wanaenda kucheza na timu si Malayo Sports, wanabeba makombe yote, tumeongeza kombe. Kombe gani la mabati halina shilingi 10, sisi nataka makombe hayana hela. Sisi tuna mikakati, ndio maana unaona kambi yetu imeanzia Almasri, sasa hivi tuko Cairo pale.
SHABANI MPIRA PESA, usajili wa Suleiman Mwalimu watu wengi wamezungumza, wamesema mwalimu sio kurudi tena Tanzania, atakuwa baki kule kule nchini Wydad.
Kurudi karudi kwenye timu gani? Karudi katika timu kubwa. Sababu hata Wydad kwetu mdogo. Yaani baada ya Simba nadhani Wydad chini. Kwa hiyo sisi wakubwa.
Wydad ni mdogo.
Kwa sababu kwa ile point Wydad si hatupati. National Ahli, Mamelodi Sundowns, Esperance. Sawa? Ukitoka Esperance anakuja Berkane, Berkane tunakuja Simba. Anakuja Zamalek, anakuja Simba na ndo wanakuja wengine. Kwa hiyo sisi wakubwa, na ndio maana Salum Mwalimu karudi kwenye timu kubwa. Lakini hawezi kuja kwenye ile timu ambayo liko nafasi ya 19 huko. Linakuwa hawezi kuwa thamani yake. Yuko kwenye timu kubwa ndio maana kaja.
Mzee Baragumu leo amepuliza tena baragumu majira ya simu chache mnyama Simba Sports Club akatangaza mchezaji mwingine.
Tusubiri jambo. Weka bando, subiri jambo. Baada jambo letu sisi linakuwa kubwa. Kwa hiyo tuweka bando na subiri jambo. Kwa hiyo kama baragumu limepulizwa, baragumu sikapuliza babu. Pom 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 pom. Tusubiri jambo jema linakuja. Sisi hatutambulishi vitu vya comedian. Sisi tunatambulisha vitu vya kuja kufanya kazi. Ndio maana tunawaambia wana ubaya ubwela watulie. Kama ulikotulia usajili kimya kimya, basi hata katika mambo yetu leo tunaenda kimya kimya. Ndio maana hatuna kelele, hatuna nini. Watu wametangaza wachezaji wao kwa vishindo, lakini sisi hatuna vishindo. Tunachosema tu wana Simba wasubiri ligi ianze, tumuone mwamba nani.
Young Africans wakati huo huo anatamba, jana amerudi kutoka nje akisema kurudi na kikombe ndio hii ndio hatua inayoanza. Sasa Simba Sports Club wajipange.
Mabati ambayo hayana thamani, asi hatuogopi. Kombe lile hata Mwananyamala juzi kuna watoto Mwananyamala wamebeba kama lile. Kwa hiyo si hatushangai ya makombe mbuzi, makombe hata kwenye ratiba hayapo, si hatuyashangai. Sisi makombe tu, si tu kwa Barbara Gonzalez, CEO wa Simba aliyepita wa misimu kama mingapi iliyopita, aliandaa mashindano hapa, tulizialika vilabu vya maana tukabeba lile kombe. Lakini unacheza timu mechi moja tu kama vile Bonanza, hata kombe la mbuzi lina maana. Wewe unafikiri kombe lile la nini? Lile kombe gani? Mechi hiyo hiyo moja mmeona mmecheza kama totokela kama kombe la wivu wa nini?
Au unaona wivu Shabani? Young Africans.
Hatushiriki makombe yale. Sisi tunacheza friend mechi za kuangalia wachezaji wetu. Lakini unategemea kombe umenunua mwenyewe ujifanye ndio unaongeza makombe. Si kombe halina maana lile kombe kwetu.
Afisa habari mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema unasemaji kazi yake kuhangaika Dar es Salaam na Mbagala wakati timu ikiwa zake Misri, yeye yupo zake Tanzania huko. Inawezekana nauli ya kusafiri amekosa.
Bado ataongea sana. Ila hawezi kumpata kwa chochote yule mtu. Hawezi kumpata kwa chochote. Juzi juzi kulifanyika kikao pale Qatar. Msemaji alienda hajaenda Ahmed Ally.
Cheti yake haikuandikwa jina lake. Yeye toka azaliwe kashawahi kwenda katika vikao vikubwa kama vile, zaidi ya kwenda kama kishoka. Alienda kama kishoka. Tumeona kabisa rais wake engineer ndo alikuwa anampiga picha nje. Ahmed kapiga picha na waandishi wa habari maalum ambao wako katika ile shughuli. Sasa unaenda kama vile kishoka unatamba. Yule hana maana bwana. Yule mwacha ongeongee makelele yake, lakini yule hampati kwa lolote Ahmed. Yule mtu mmoja kawaida kawaida. Wa kawaida sana. Yaani yule kwa Ahmed atasubiri sana. Mimi nimwambie ukweli. Abishane na wasemaji wengine. Yule sio Ahmed, yule hata Christina Mwagala mpati.
Christina Mwagala.
Hata Mwagala mpati. Sasa wewe utazungumzia na mtu msemaji kama anaenda anaongea vitu havieleweki. Sisi tuna msemaji ambaye anaeleweka na msemaji ambaye ana mandhari. Wewe unamzungumzia si msemaji, si huyo msemaji gani wa ovyo?
Wanadamu anakuambia kuna Andy Boyeli, seka la hatari, hizo miraba minne.
Wapi?
Andy Boyeli.
Alipotoka kashindwa kucheza. Kwani kaja huko alipotokea, wewe umekwambia kaja huko kwa mazingira gani? Alikuwa South Africa. Wamempiga teke kama Bareke. Amepelekwa mkopo Zambia. Zambia akapigwa teke akapelekwa mkopo kwao. Hana jipya. Hana jipya. Mimi niseme hivi, watulie, ligi ianze na klabu bingwa ianze. Klabu bingwa si wote tunaenda kushiriki, tutamuona mwamba nani.
Ngao ya jamii Shabani Mpira Pesa imebadilika. Mnyama Simba Sports Club anakutana na Young Africans. Ngao ya jamii Simba na Yanga. Ile mambo timu nne zimetolewa sasa hivi, kanuni zimebadilishwa. Na Young Africans kama tunapotaka muda wowote.
Sisi tunasubiri tarehe ipangwe. Tumesikia, tumeona wanasema kwamba ngao ya jamii baada ya mechi ya mzunguko imekuwa mechi moja Simba na Yanga. Basi tunasubiri ikifika siku, nadhani wana Simba watarajie furaha, hakuna lingine. Wanaongea kwa sababu wamepata wanacho mkononi, lakini kwa sasa tuwaambie kabisa ile mipango yao ishakufa. Sisi tunaenda kuwangoa, tunaenda kuchukua ngao ya jamii ya ligi ya Tanzania. Alafu mambo mengine yatapata baadaye.
Kwani Mpira Pesa kama msimu huu umedhamiria ubaya ubwela hivi na Suleiman Mwalimu na Stephen Mukwala na Jonathan Sowah. Katika eneo la ushambuliaji.
Subiri ligi ianze ndio utajua kwamba sisi tumeamulia, tumezamilia ubaya ubwela part 2. Maana ubaya ubwela ile part 1 tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Na kwenye ligi nadhani wewe mwenyewe umeona wameshawishi wachezaji mara wacheze chini ya kiwango ndio mbele kiki magumachi magumachi. Sasa tunaingia kwenye ubaya ubwela part 2. Huo ubaya ubwela part 2 sasa huo ndio wenyewe. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba watulie. Kama kuna porojo porojo na maneno ya pembeni, acha waongee, mwisho wa siku watatulia. Timu yetu tumeenda kusajili watu ambao wakuja kufanya kazi kwenye klabu.
Jana nimemsikia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans akisema kuna watu wanaandama Young Africans kwa maana hata ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara wasichukue msimu ujao, na vile vile wanamwandama Engineer Hersi Said kwa maana kwa uongozi wake ambao umekaa pale watu wengi mnamuonea wivu engineer.
Nani huyo mtakavyeo? Na si akachukua fomu ya ubunge Rwanda. Kumbe hairuhusiwi yeye Tanzania, atakuombea mpaka Rwanda. Sio Watanzania tunataka viongozi wenye uweledi wa mpira. Ndio maana tunawaambia kuna watu wanaingia kwenye mpira wanahitaji uongozi wa kwenda kwenye siasa. Wako kwenye mpira lakini wako kwenye siasa. Hao sio watu wa mpira. Ndio kama yeye. Kachukua fomu sehemu mbili. Kachukua Kigamboni, kachukua Kongwa. Na sio akachukua Rwanda lako vile vile nako.
Wewe Shabani wewe.
Kila sehemu anachinjwa.
Mpaka Rwanda.
Watamwamini wao tu kwa sababu ya yale mambo yao waliokuwa nayo. Hata achukue aende kuchukua fomu kijijini kwetu Mikindani huko hatuwezi kumpa.
Kwa nini Shabani?
Hana sifa za uongozi. Hana sifa. Kwani wanamkana kwa sababu gani? Hana sifa. Ni mtu ambaye anaongoza ongoza kwa ovyo. Sasa kama kwenye majimbo matatu umechinjwa baharini, wewe una sifa gani?
Ali kama anakanusha anasema sio taarifa za kweli.
Lazima akanushe kwa sababu na ndio kibarua wake kishoka. Ukiwa kishoka lazima utetee mpini. Yule kishoka kwa hiyo anatetea mpini wake. Lakini kiukweli Kigamboni hajachukua mpaka akanushe. Kongo akachukua katibu mkuu, nimeona wa chama cha CCM nani ile kasema yule bwana amechukua. Na Rwanda kuna yule afisa habari wa nini kasema na yule kachukua Rwanda. Sasa muone mtu ajabu anagombea mpaka Rwanda uongozi mtu gani? Wewe mbona tamaa babu, kausha basi wenzio wagombee. Lakini tamaa acha tamaa hazifai. Wewe baki kwenye timu yako na waburuza, unawapa supu, unawafanyia na nani ili mradi wawe vichwa kama vile kondoo. Maana huyo mfanyakazi wa GSM, huyo mwenyekiti wa klabu. Kwa hiyo mali ya Bwana Heri inaliwa na mbuzi wa Bwana Heri au? Kwa sababu leo hawana Hawezi kuhoji chochote. Injinia mfanyakazi wa GSM, mdhamini anayodhamini GSM. Wanafikiri kuna nini? Wamekaa tu wako hivi. Kibingwa chonchunga chimba mara tano, kibingwa sio wenzao wale nafasi ya tano sasa hivi wale, na sasa hivi tunataka kutetea nafasi, tunataka kukaa pale alipokaa Mamelodi Sundowns.
Utamfunga mtaani kwenye ngao ya jamii.
Mtani na yani sisi tunatandika yoyote. Yaani nikwambie kitu, si itikadi zao za si mtani, si nini, si wala hiyo wala haitupi wasiwasi. Si tunataka tuwe nafasi ya pili tumuoe Mamelodi Sundowns.
Kwa Simba bingwa msimu huu.
Bila shaka. Yaani bila shaka. Ubingwa huo wa kwetu kwa sababu tuna kikosi bora. Hatujachukua wachezaji kwa kukariri kariri.
Unatoa.
Salo mwalimu nilikuwa namkubali yale mwanangu na oya mwalimu nakukubali kinoma mwanangu. Yaani wewe hatari. Yaani wewe hatari. Nasikia si ndo anatangazwa huyo, naona wakimtangaza huyo yani leo. Leo nimefurahi sana yule mtu hatari.
Ahmed anakuambia huyu Sulemani Mwalimu tukimtambulisha kuna watu simu zao yani simu zao zitavunjika, maana usajili mkubwa.
Sasa si washasajili Chikola watulie. Wasiwachachukua Edmund John na Chikola watulie. Washachukua Edmund John na Chikola watulie. Sasa watu wanaweka wapi? Na pale bado usajili wetu je, bado hatujamaliza. Wao sio walikuwa na vielele. Tumepola, tumenyang'anya, tumepola. Walikuwa na vielele, washamaliza. Sisi bado hatujamaliza. Hata wa kigeni bado. Nasikia tajiri kuna sehemu kaenda kang'oa jino. Hatari. Mohamed Dewji Mo kang'oa jino kuna sehemu hatari huko nasikia.
Tukirudi kwenye kambi ya Simba kule Misri, tumeamka na tetesi leo kwamba Ateba kasha virago kwamba anaondoka. Unazungumziaje?
Wakati ukifika Ateba kuzungumziwa kama thank you, atakuwa thank you. Ujue uzuri wa Simba, wachezaji wao wote wameenda nao Misri. Kama hujajitosheleza kwenye mahitaji ya mwalimu Fadlu, thank you na kukuta hata ukiwa uvunguni.
Je, upande wa pili?
Kwa hiyo usijione umeenda Misri ukajifanya wewe mwamba. Kaza buti. Ukileta longolongo ukalegalega tunakupiga panga hata ukiwa uvungu wa kitanda.
Je, upande wa pili?
Au si miemko bwana. Sio bwana wamesajili Chikola. Wamesajili Edmund John, wamesajili sijui Boeli, si Boya. Sasa tutajua huyo Boya ni nani.
Wanasema kazi unayo msimu ujao, hebu anaanza kwenye ngao ya jamii.
Tusubiri ligi ianze. Kama Simba ya Mizengo wametufunga goli 2 juzi pale. Wachezaji wamegoma mazoezi siku tatu, wachezaji sio wanadai bonasi, sijui vurugu kibao, goli 2 za mipango. Sasa leo lile chama limetimia namna hiyo, nafikiri kuna shughuli ndogo. Tusubiri ligi ianze.
Neno la mwisho kwa Simba Sports Club kuelekea
Nawapenda sana. Wanaonichukia nawapenda, wanaonipenda nawapenda zaidi yao. Niwaambie wana Simba wajiandae kwa ligi ya msimu ujao, wahakikishe wanaipambania timu yao. Simba ndio timu yetu. Wale wanaotumika kwa mipango ya kizembezembe pembeni tuachane nao, tujenge Simba yetu. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Jezi mpya inatoka, nunua jezi yako, pendeza mwana Simba kwa rangi ya dunia. Maana ukiweka, mimi nashangaa sasa hivi mirangi sijui ya sijui mirangi ya wajumbe, we jezi na ina rangi ya wajumbe unaona wapi bwana? Jezi unapiga moja nyeupe, unapiga uzi mwekundu, yani hii rangi ya hela. Sio rangi ya hela hii. Ukipiga hii kila mtu hata mke bure unapewa. Hata unafikiri mambo ya masiara.
bado mnataka Wakenya Shabani bila pesa.
Wakenya vipi? Sijakuelewa.
Na timu ya taifa Tanzania.
Timu ya taifa tunawatamani tena sana Wakenya kwa sababu wanaongea sana propaganda. Wakenya kwanza, ndugu zetu Viswahili laini, si unaona wabongo sisi tunaongea, wao washakufa na miraha. Hawana shughuli. Kama walivyokuwa hawana shughuli kwa dada zao wanasema kabisa Tanzania twende tukaokoe jahazi, watu washakufa kwa miraha. Unajua miraha wewe? Serikali itakukamata ukihitaji. Hata nafikiri watu wanakula miraha watakuwa na shughuli. Tuambie sisi hatuli miraha. Sisi tunakula ugali wa dona na mboga za majani. Kwa hiyo tuambie tu leo wajipige shoti, sijui wakimalizia mechi yao nafasi ya pili. Tunawatamani kweli ya Wakenya. Tena Wakenya tunawatamani kuliko mnavyotutamani. Tunawataka nyewe Wakenya mje hapa Tanzania. Mkikamata, yani bora msijipige shoti. Mkijitia shoti nafasi ya pili nyewe Wakenya sisi tunawatamani. Na hamna timu ya kutufunga sisi. Na kocha wenu ana vieleni masikio yote.
Shukuru sana.
Sisi tunataka vieleni sisi. Sisi tuna Juma Mgunda Guardiola mnene, tuna Jamhuri Kiwelu Julio.
Tuna Mili Morocco kutoka kisiwani Zanzibar kwenye Malaysia karafuu. Benchi la ufundi limetimia hapo, tufunge na mtu ana vieleni masikio yote. We, njoeni muone kazi ya Clement Mzize hapa. Njoeni muone shughuli ya Shomari Kapombe. Njoeni muone pale katikati kuna Dickson Job pale mwamba wewe Mkenya wanapata goli. Mtu wenyewe ufungi mpaka watu wawe tisa wanafunga au ulojo wao si Morocco. Njoo uone shughuli ya Wamba kina Idi Nado kwa shughuli yetu. Njoo uone Chuma Faisal Salum pale katikati. Wewe wa Kenya watu wenyewe pesi mtatufunga sisi. Sisi tunaambia wa Kenya tunawatamani. Tena tunawatamani kweli kweli wa Kenya. Njooni huku Tanzania kwa sababu nyie mtakuwa na nafasi ya pili kutokana na uwezo wenu dhaifu. Mpaka leo mshachezewa tayari, si hatujachezewa.
Nashukuru sana Shabani.
Nashukuru sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.